Wakazi wa kata ya Meserani, Duka Bovu pamoja na viunga vyake, tumekuja kuwapa hamasa kuelekea zoezi ambalo linaenda kuanza rasmi siku ya kesho, kwenda kuandikisha kwa ajili ya kupata kitambulisho cha mpiga kura. Ni nani basi anatakiwa kuwa na kitambulisho cha mpiga kura? Mimi nitakuwa na mengi ya kusema, lakini tutaenda kupata elimu zaidi ni nani anatakiwa kuwa na kitambulisho cha mpiga kura, lakini kama hauna kadi ya mpiga kura ufanyaje kupata kadi ya mpiga kura, na una sifa zipi za kupata kadi ya mpiga kura?
Nani ambaye anapaswa kwenda kuboresha taarifa zake kwenye hilo daftari la kudumu la wapiga kura? Anayetakiwa kwenda kuboresha taarifa ni yule ambaye kitambulisho chake cha mpiga kura kimepotea au yule ambaye kitambulisho chake cha mpiga kura kimeharibika au hakisomeki. Huyo mtu anatakiwa kwenda kituoni kwenda kuboresha taarifa zake, apewe kitambulisho kipya.
Kadi hapa imejieleza kwamba watu wanaotakiwa kupata kikadi cha mpiga kura ni kina nani, si ndio? Kina nani wanatakiwa kupata kadi ya mpiga kura?
Kuanzia kesho tarehe 11 mpaka tarehe 17, kwa muda wa siku 7 tu, serikali kupitia Tume ya Taifa ya Uchaguzi imeandaa zoezi la kuandikisha Watanzania wote wenye umri wa miaka 18 na kuendelea wajiandikishe kwenye daftari la kudumu la mpiga kura ili waweze kupata zile kadi za mpiga kura.
Kwa siku ngapi? Maana uchaguzi umekaribia.
Uandikishaji huo upo ni kwa siku 7 tu, yaani kuanzia tarehe 11 mpaka tarehe 17.
Na kadi zimeshatoka.
Sasa ni nani anayeenda kujiandikisha au kuboresha taarifa katika hilo daftari la kudumu la mpiga kura?
Hebu ngoja. Sisi
Ni yule, subiri kwanza na kuelezea. Anayeenda kujiandikisha ni yule Mtanzania ambaye ana miaka 18 na kuendelea, lakini kuna yule ambaye atafikisha miaka 18 mwaka kesho kufika mwezi wa 10, ina maana atakuwa ameshafikisha miaka 18, ila sasa anayo miaka 17.
18. Eh. Eh. Eh.
Huyo pia anaenda kujiandikisha, sawa? Yaani kwa mfano sasa hivi ana miaka 17, labda mwaka kesho mwezi wa pili au wa tatu au wa nne au wa tano atafikisha miaka 18.
We mweke jini kooni.
Huyo anatakiwa ajiandikishe. Lakini kuna wale ambao wanaboresha nini taarifa. Wale wanaoboresha taarifa ni wale ambao waliandikwa kwenye ule uchaguzi uliopita. Ina maana yule mtu alijiandikisha akapewa kadi, lakini sasa hivi kadi yake imepotea, anaenda kurekebisha kule ili wampe kadi mpya.
Imepotea. Ah.
Na kuna mwingine anayo kadi yake lakini haisomeki, yani imeshafutika yale maandishi, haisomeki vizuri.
Enasubai Nyangulo Orkorianga. Hapa ni kata ya Meserani. Hawa wamepatiwa elimu ya kwenda kupata haki yao stahiki ya kwenda kumiliki kile kitambulisho au kadi ya mpiga kura. Na hii ni kata ya Meserani, elimu wameipata na tunaenda kuchukua kadi ya mpiga kura kwa ajili ya kuelekea uchaguzi mkuu utakaofanyika mwakani 2025. Wote tutaenda kuchukua kadi ya mpiga kura. Tokeze kwa wingi kwenda kuchukua kadi ya mpiga kura iliyoambatana na kauli mbiu inayosema kwamba kujiandikisha kuwa mpiga kura ni msingi wa uchaguzi bora. Kata ya Meserani wapo tayari. Na wewe je, upo tayari? Basi.